Nasikika? Okay. Na kumbe najisikia. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii. Nimefurahi sana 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 sana. Lakini kabla ya kueleza fulani niwaambie MC. MC, kitendo cha kutuambia sisi watu wa tuzo tuje hapa tuongee kidogo kwa sababu ya muda mnatukosea. Hii shughuli ni yetu, goma mpaka asubuhi. TMA oye!
Oye.
Sijasikia, mmekunywa uji wa magimbi. TMA oye! Mama yetu mwenye dhamana kubwa, mama shikamoo. Nashukuru siku loteuliwa kwa bahati mbaya na mimi nilikuwa na majukumu ya kiserikali, tulipishana kidogo, nilikuwa bungeni pembeni pale, nilikuwa na biashara zangu kidogo. Lakini kwa furaha ya kipekee nimefurahi sana kumwona rafiki yangu, ndugu yangu, mwanangu mwenyewe, mshikaji wangu. Huyu jamaa tushadhulumiwa sana kwenye show. Hamisi Mwinjuma, mwana FA. Mungu ni wa ajabu, mzaa mzaa jamaa kala naibu waziri hivi hivi. Alafu sasa hivi una tumiwani fulani kidogo dogo, ni kama vile daktari mifugo. Protocol, protocol. Hey. Mwana FA mtu wa majinsi nini lipuka leo anakula vimwani fulani hivi. Hapo mifugo yenyewe kama kenge, unatibu kenge. Shout out sana mwanangu. Nyosha mkono sikuone hapa tujue tena nipige usoni. Kumbe wewe. Nimeona wanangu pale mwana nani GK. Baba kwema? Hatari. Tupambane sasa, tumeona chuma hiki. Hata ukiwa mjibu serikali za mitaa. Fresh tu. Fanyeje sasa? Pambane. Mimi mwenyewe ninapambana. Chochote kile unapita nacho. Jamani, tunaotoa tuzo na tunaopokea tuzo, angalizo. Hii ngazi msiichezee hii. Piteni kule, yatakukuta alomkuta Mheshimiwa Shengoma hapa. Alipita kashtuka, utasikia Brother Bernard. Kama miguu yako ina balance baba, zunguka kule, pita huko. Hii ngazi. Usishangae red carpet ikakuta. Brother Bernard. Nipe. Dada unanipa kwa mbwembe, nimeoa mimi. Vipi unataka kujiweka? Aliyasema Master J hii ngumu, nimeamini. Hamisi Mwinjuma. Mungu we. Nyi chekeni kama mazuri, kuna vitu fulani vinaingia moyoni afu vielewelewi unajua. Sasa unajiuliza tupige tupasue nazi au chuma cha Tanga hiki. Asante sana, niko hapa mbele yenu. Jamani, tuwe serious kidogo, tuwe serious. Na mambo mengi ya kufanya kiserikali na mimi. Niko mbele yenu kumtambulisha mwimbaji bora wa kike wa muziki wa dansi wa mwaka. Jamani, mimi napenda muziki, napenda dance. Sasa sidhani kama mtu nitampokea kizembezembe hivi. Nampokea kiuzito. Mwimbaji bora wa kike wa muziki wa dance wa mwaka, huyu si mwingine hapa sasa, si mwingine ni Luiza Mbutu.
Luiza Mbutu, hongera sana. Makofi tafadhali.
Huyu mama ni chuma. Anashindana na watoto wadogo na mumwambii kitu. Chuma iko hapo, umekiona? Kula chuma iko. Kuna watu wana vipaji sema tu hajatoka.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, naishukuru serikali yangu ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mwanamama shupavu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kutuweka wasanii hapa tulipo. Tuna imani na mambo mengi sana mazuri yanakuja. Lakini pia wizara yangu, vile vile Baraza la Sanaa la Taifa, lakini pia Chama cha Muziki wa Dansi nchini Tanzania, ambapo mimi ndiye mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Muziki wa Dansi Tanzania. Nawashukuru sana wapiga kura ambao wametupigia kura, mimi binafsi lakini na bendi yangu ya Twanga Pepeta, na kupata tuzo hii. Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na Katibu, kwa kuwa mimi ndiye mwenye dhamana ya muziki wa dansi Tanzania, naomba nisishuke bila kuongea neno ya kwamba kwa hivi sasa wanamuziki ambao ni live performance tunaanza kuishi kwa mashaka mashaka, kwa kuwa kuna article moja ilitembea katika mitandao ya kwamba kuanzia tarehe 1 wale wenyewe washikadau wataanza kupita kwenye kumbi mbalimbali na kuzuia wazalishaji makelele. Sisi wanamuziki ambao ni live performance tunaitwa wazalisha makelele. Kwa hiyo ukiangalia serikali yetu na nchi yetu ilivyo ni kwamba bado hakuna miundombinu rafiki, hatuna kumbi ambazo zina soundproof ya kusababisha sisi ambao ni live performers tukaperform kule. Ukiangalia kumbi nyingi ndio hizo ambazo ziko karibu aidha na majumba ya watu au watu walifuata hizo kumbi. Kwa mimi kama mwenyekiti naomba mama uko hapa pamoja na msaidizi wako na katibu mkuu wa wizara, wanamuziki wa dance tumeambiwa kuanzia tarehe 1 au wanamuziki ambao ni live performance kuanzia tarehe 1 tutakuwa harassed kule. Maisha yetu ni mziki, tumekulia kwenye mziki, tuna familia, tunasomesha. Kwa hiyo neno langu naomba ambalo nikishuka katika jukwaa, mheshimiwa, na kuomba mama yangu, tuko katika mashaka. Asante. Mungu awabariki nyote.
Hongera sana Luiza Mbutu.
Mimi pia nilikuja Steve, nimefurahi mic iko hapa. Alikuja Steve, hii mic ndio inavyotakiwa kuwa. Naomba mtenge mic mbili, tusisumbuane. Kuwa ya nyinyi watu warefu na sisi watu wenye mahitaji maalum. Nasema hivyo kwa sababu kuna mtu anaitwa Salama anakuja hapa. Asanteni.
All right, makofi pia kwa Joti, ladies and gentlemen. On to the next one, real quick.
Sasa hivi tunaenda kwenye